We, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia, pisha njia, pisha we, pisha we, pisha, pisha, pisha we, pisha we.
Lengo la ziara ni kupita kuhamasisha utekelezaji na kuona utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu, kwa ratiba ambayo tunayo sisi sasa ni mkoa wa 24, alitupa maelekezo akasema, pamoja na ziara ambayo mnazozifanya yote ambayo mnakwenda kufanya ya kuimarisha chama, hakikisheni mnapita mnakagua utekelezaji wa ilani. Kaangalie miradi, fedha nilizozipeleka huko kwamba je, zinafanana na fedha nilizopeleka, miradi inatekelezwa? Kwa sababu sina uwezo wa kwenda kitongoji hadi kitongoji, kijiji hadi kijiji, Inawezekana hata wilaya hadi wilaya, kwa sababu nchi hii ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunapita kama UWT kukagua utekelezaji wa ilani ya chama chetu, ili kusudi tunaporudi sasa tunaandaa taarifa na kuiwasilisha. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo tunapita kuzungumza na wanachama na wananchi kwa ujumla ni swala zima la uandikishaji, uboreshaji wa daftari. Tunajua mmeshapita, mmewaeleza, lakini na sisi kama ngazi ya taifa ni jukumu letu kupita kuja kuwahamasisha na kuwakumbusha na kuwahabarisha wale ambao wanakuwa hawajawa na taarifa kamili, ili waweze kujua kwamba wiki hili linalokuja kwa mkoa wa Mwanza mnaanza kuandikishwa. Mikoa mingine huko tulishaenda tayari wameshaandikishwa, lakini huku ni wiki moja tu, watu wajue kwamba ni wiki moja, wasije wakasema nitaenda wiki ya pili. Ni wiki moja, ili mtu ajue kuna uandikishaji kwenye daftari la mkazi, kuna uandikishaji na uboreshaji kwenye daftari lile la kupigia kura 2025. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunapita, lakini wakati huo tunazungumzia ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Tunazungumzia masuala ya nishati safi ya kupikia, uhifadhi wa mazingira, lakini tunazungumzia vile vile swala zima la kuporomoka kwa maadili.
Msisahau kwenda katika shule za wasichana, kwenda kuwapa haya maadili. Hao wasichana ndio watakao kuwa mama wao. Sasa hapo katikati ndipo tuliharibikiwa tu, lakini sio wasichana tu, hata wavulana pia. Mimi nadhani tuendeni kwenye shule pia, wala msiogope kwenda kwenye mashule, hata masekondari, mkazungumze na vijana haya habari za maadili na mihemko yao ya siku hizi na mitandao hii, mkawasaidia sana vijana na wasichana. Hao ndio wamama wajao, waambiwe kabisa kabisa.
Kuna ulawiti, watoto wadogo wanabakwa. Tunaona kwenye vyombo vya habari watoto wadogo wamebakwa, watoto wadogo wa kiume wamelawitiwa. Sasa unamshangaa, yuko mtu mzima mmoja ameenda kufanya jambo la namna, unashangaa we mtu mzima una miaka 60 ulisahau nini kwenye ujana wako? Lakini yote haya yanatokana na nini? Yanatokana mara nyingine na ushirikina. Ushirikina. Si ajabu kaenda kwa mganga, amemwambia we nenda ukafanye jambo hili, ukifanya hivi utapata utajiri. We mzee wa miaka 60 wa utajiri unautakia nini kwa saizi? Na wako vijana na wenyewe wameingia kwenye makundi hayo. Mimi niwaambie ndugu zangu, utajiri hauji kwa ajili ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Utajiri unakuja kwa kufanya kazi. Utajiri utakuja, mwanangu, unasoma, umefanya vizuri, umeajiriwa huko, unachemsha bongo. Sasa ufanyeje? Unatafuta utajiri. Fanya kazi kwa bidii, utapata utajiri. Sio mganga wa kienyeji anakudanganya tu. Hawa waganga hawa mnaokwenda kwa waganga huko, oh, mimi unajua nina biashara kangu pale. Sasa sijui unanisaidiaje? Ataacha kuambia uende kwa mbake mtoto. Kwa nini yeye hajambaka mwanae ili kusudi apate utajiri? Yeye mwenyewe unayemwendea yuko hoi bin tabani kuliko wewe. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Tunaelewana ndugu zangu?
Hivi karibuni tulikuwa na zoezi la uingizaji wa wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Wilaya yetu hii ya Ukerewe, ndugu mwenyekiti, tumeshika nafasi ya pili kitaifa katika kipindi cha kama wiki moja tu. Tumeingiza wanachama wengi kabisa, tukitanguliwa na nadhani kaskazini kule Zanzibar. Sasa hizi ni juhudi kubwa sana ambazo Chama cha Mapinduzi kinazifanya katika wilaya hii ya Ukerewe. Nikuhakikishie tu Kupitia hamasa hii kubwa ambayo wana CCM wanayo na sisi viongozi, ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, lakini nikuhakikishie vile vile ushindi katika uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge pamoja na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM lazima tuibuke kidedea.